Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mliopo, mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa CCM, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wafanya biashara, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Marhaba. Naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na kutuwezesha kufika leo hapa katika ufunguzi rasmi wa soko letu hili la hapa Chuini. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa maandalizi mazuri yaliyofana sana. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu walionitangulia kuzungumza wameshayasema yote yanahusiana na ujenzi wa soko hili na yanahusiana na uamuzi wetu wa kujenga masoko katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Lakini nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati wajenzi wa soko letu. Kwa kweli hili soko ni zuri, lina viwango vikubwa sana. Nawapongeza sana. Nawapongeza wajenzi, nawapongeza wasimamizi kwa kazi nzuri sana iliyofanyika hapa. Na kwa kweli wakati tunafungua masoko mengine kule Kwerekwe na Jumbi, sikudhani kama kutakuwa na soko jingine zuri zaidi, lakini nimeingia hapa kwa kweli nimeridhika. Soko hili ni zuri na lina nafasi kubwa sana. Mimi nadhani kama litakuwa limepangwa vizuri humo ndani, wataingia wafanyabiashara wengi sana ili waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri kama ambavyo tuliahidi. Nachukua fursa hii kukushukuruni nyote mliohudhuria na kuacha majukumu yenu mbalimbali ili kuja kujumuika nasi katika ufunguzi huu wa soko hili jipya pamoja na kituo cha mabasi. Ndugu zangu, madhumuni ya kujenga masoko haya ni kutimiza ahadi tuliyoitoa wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2020 pale nilipowauliza wafanyabiashara, mnahitaji nini kutoka serikalini endapo mtatuchagua? Wakaniambia tunataka mazingira mazuri ya kufanyia biashara, tunataka mikopo kwa ajili ya kufanyia biashara zetu, lakini tunataka vile vile kodi mnazotutoza katika maeneo ya biashara ziwe nafuu. Nikawaambia nimepokea, ninachokuombeni nyinyi mnichague na mimi nitatimiza hayo mnayoyataka. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kujenga masoko mazuri sana. Tumejenga soko zuri sana Mwanakwerekwe, tumejenga soko zuri sana Jumbi, leo tuko hapa kwenye soko zuri zaidi hapa Chuini. Lakini vile vile kuna soko linaendelea, baada ya muda mfupi tutafungua la Mombasa pale, la kisasa kabisa. Lakini hatutoishia hapo, wamesema walionitangulia, kuna soko zuri sana litakuja Kibanda Maiti, lakini vile vile tutaendelea kujenga vituo vya mabasi na maduka katika maeneo ya Malindi na sehemu nyingine nyingi hapa katika nchi yetu, Unguja na Pemba, ili tuweze kukamilisha ahadi tuliyoitoa. Napenda niseme kwamba tumeahidi na tumetekeleza. Kwa hivyo huko tunapokwenda, ndugu zangu, yanayokuja ni neema zaidi. Tunakuombeni tufanye uchaguzi kwa amani. Walionitangulia wamesema, na hili siwezi kuacha kulirejea mara kwa mara. Amani tunayoitaka katika nchi yetu ili tuendelee kupata maendeleo. Yoyote anayezungumza jambo lolote kinyume na kuhubiri amani, huyo hatutakii mema. Nataka hili tulielewe vizuri. Kila mwanasiasa, kila kiongozi wa dini, kila mwanahabari Wa sasa akizungumza jambo lolote ambalo linaashiria uvunjifu wa amani, huyo hatufai. Tuwe makini katika hilo ndugu zangu. Ndugu zangu, baada ya kufungua hili soko, napenda niseme kwamba hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya watu kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara zao. Ndugu zangu, napenda nitoe wito. Wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko vinadumishwa. Na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba kila wakati masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo. Napenda nitoe maagizo kadhaa kwa watendaji kama ifuatavyo. La kwanza, tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko haya. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Nataka masoko haya wapewe watu wenye uwezo mkubwa wa kusafisha, wa kuhakikisha yanadumu katika hali kama ambavyo tunaiona leo. Nataka niagize wafanyabiashara waingizwe kwa haraka ili biashara ichangamke bila ya kuchelewa. Leo nimeingia humu ndani, nimekuta wako wafanyabiashara wachache. Wale wafanyabiashara wakiendelea kubaki wachache, maana yake watu wanaoingia watapungua, tutaharibu biashara. Nataka wote wanaotakiwa kuingia humu isichukue muda, baada ya muda mfupi sana wawe wameshaingia ndani. Na kituo cha mabasi kianze mara moja ili tuweze kupata watu wengi kuingia hapa kufanya biashara zao. Naagiza barabara inayozunguka soko hili itiwe lami kwa haraka. Tusingependa kuona matope yanaingizwa na gari zinazotoka huko nje kuingia ndani. Soko letu zuri, safi, hakuna haja ya kuwa na barabara za udongo katika nchi hii. Hilo tulishaliamua. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba barabara hii fupi tu hapa inayoingia ndani humu, nikipita hapa baada ya muda mfupi sana nikute ina lami. Ningependa maeneo ya soko pembezoni, mbele ya soko, nyuma ya soko, kulia, kushoto, kote kuwe kuna haiba nzuri. Na hili ninalisema kwa manispaa, hakikisheni eneo hili lote linakuwa safi, linakuwa zuri, linapendeza. Hatutaki kuwa na soko kama hili hapa pembeni tuna vibanda vibanda, tunaharibu haiba ya eneo hili. Bustani, maua, barabara ndio tunachotaka sasa hivi hapa Zanzibar. Tunataka muonekano mzuri. Ningependa kituo cha mabasi hiki ambacho tunazindua leo kianze kutumika mara moja, kuepusha magari kupaki nje ya soko.
Hakikisheni jambo hilo linatimia kwa haraka ili wananchi waweze kutumia na kupata faida za kuwepo kwa kituo cha mabasi cha kisasa pale. Ndugu zangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu leo kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine tena. Niwashukuru kwa dhati Ofisi ya Rais, TAMISEMI kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuhakikisha masoko yetu yanakamilika kama ambavyo tumepanga. Kote nilipokwenda masoko ni mazuri sana. Hongereni sana. Nimshukuru Makamu wa Pili wa Rais kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji wa ujenzi katika miradi yote ya serikali, na kushukuru sana na kupongeza kwa kazi nzuri. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya katika soko hili. Niwashukuru ZBA kwa usimamizi wao mzuri wa soko hili na masoko mengine walioyafanya. Niwashukuru wasanii wetu kwa kutumbuiza hapa. Kwa kweli kiwango cha burudani kilikuwa cha aina yake, hongereni sana. Niwashukuru Brass Band kwa kuwa pamoja nasi mara zote, asanteni sana. Kipekee niwashukuru vijana wa hamasa, mnafanya kazi nzuri. Naona kuna Mkasi, naona kuna Dulizo Gang. Hii mpya hii Dulizo Gang. Stronger with Mwinyi nawaona pale. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri ya hamasa, asanteni sana. Nimshukuru shekhe wetu aliyotuombea dua. Asante sana shekhe kwa dua zako. Kipekee ni washukuru wananchi nyote mlioacha kazi zenu mbalimbali kuja kuwepo hapa pamoja na sisi, na wafanyabiashara wote watakaofanya shughuli zao katika soko hili. Tutahakikisha mnapata mazingira mazuri ya kuendeleza biashara zenu na kujikwamua na umaskini. Na kama nilivyosema, niliwahi kusema siku za nyuma kwamba wale wanaotoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, anzeni kuwapa watu ambao wana kazi zilizothibitishwa kama hawa ambao wanafanya kazi zao humu ndani. Tutaendeleza mikopo kwenu ili muweze kujikwamua na umaskini. Baada ya maelezo haya, sasa napenda kutamka kwamba soko hili la kisasa pamoja na kituo cha mabasi hapa Chuini vimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi tafadhali. Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi.